Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Ulanga Ngolo Malenya amesema kuwa dhahabu iliyokamatwa ina uzito wa gramu 2640 sawa na kilogramu 2, ambapo amebainisha serikali inaendelea kuwafuatilia wawekezaji wengine ambao wana tabia ya kutorosha madini na kusababisha kupotea kwa mapato ya serikali.
Wasihi mfuate sheria, taratibu na kanuni kuhakikisha kwamba mnafanya biashara zenu kwa usalama na kufuata sheria. Hapa tumekamata leo gramu 2460, ni sawasawa na kilo 2 za dhahabu ambazo ni fedha nyingi sana. Sasa serikali iko macho, tunaendelea kufuatilia, na wale wengine ambao wana nia ya kufanya hivyo ndani ya wilaya ya Ulanga hamtaweza kukwepa mikono ya sheria.
Kwa upande wake, kaimu afisa migodi wilaya ya Ulanga Edwin Ngulinja ameeleza awali wawekezaji hao walifika katika ofisi ya madini ya wilaya hiyo kwa ajili ya taratibu za kisheria, ndipo walipoatilia shaka kuwa kuna udanganyifu unafanyika na kuvitaarifu vyombo vya ulinzi na usalama.
Jana alifika ofisini akiwa na mzigo wa gramu 524. Alideclare kwamba ndio kiasi alichokipata, lakini tukawa na mashaka kwamba inawezekana mzigo wale declare sio kitu halisi. Kwa hiyo tukawa na taarifa, tukawa tunafanya ufuatiliaji wa chini chini, kwa tukapata kujua kwamba kuna mzigo mwingine alikuwa nao na alikuwa anautorosha.
Toe wito kwa wachimbaji wadogo wote, sisi kama serikali tuko macho, hatuwezi kuruhusu ubadhirifu wa namna hii. Hizi ni mali za Watanzania. Mnapopewa leseni muwe waaminifu, na ndivyo hata Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anasisitiza, ili basi kuondokana na kero zisizo za lazima kwa mwekezaji au mfanyabiashara yoyote, awe mwaminifu tu kwa kulipa kodi, lakini pia kwa kufanya biashara ambazo zinaendana na sheria za Tanzania zinavyoelekeza.
Kutoka Morogoro, Frank Kaundula, EATV.